Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumalizika siku tukufu na siku bora za kufanya amali njema, siku 10 za mwanzo za mwezi huu wa Dhulhijja, kama zilivyopita na baraka zake, zilivyopita na kheri zake, ni siku ambazo amali njema Allah anazipenda sana kuliko siku nyingine, siku zile za mwanzo 10 za mwezi huu wa Dhulhijja. Ndugu zangu Waislamu, aliyejitahidi katika siku zile akazitumia vizuri siku zile kwa kufanya amali njema, basi amhimidi Allah azza wa jalla, amshukuru Allah azza wa jalla na amuombe Allah mara kwa mara kukubaliwa amali zake njema alizozifanya. Ndugu zangu Waislamu, na wale ambao hatujazitumia vizuri siku zile 10 za mwanzo za mwezi huu, tunatakiwa tufanye istighfar, tumuombe maghfira Allah subhanahu wa ta'ala, atusamehe madhambi yetu, atusamehe taksiri zetu tulizozifanya bila kufanya amali njema ambazo ni bora kufanya amali njema katika siku zile zilizopita. Ndugu zangu Waislamu, bali linsanu ala nafsihi basira, kila mtu anajua nini amefanya katika zile siku 10 zile za mwanzo, msimu ule wa kheri. Kila mmoja katika sisi anajua, je, amezitumia vizuri siku zile au hajazitumia vizuri. Lakini kama ikiwa mtu amezitumia vizuri, basi amhimidi Allah azza wa jalla na amuombe Allah mara kwa mara kuzikubalia amali zake zile njema alizozifanya. Lakini sisi ambao hatujafanya vizuri, tulikuwa na taksir na ghafla, tunatakiwa tusikate tamaa, tumuombe Allah azza wa jalla atuwafikishe mara kwa mara kumwabudu yeye peke yake na kuacha ushirikina na kuacha bid'a na kumwelekea yeye Allah azza wa jalla kwa ibada ila al-maut, wa'bud rabbak hatta ya'tiyaka al-yaqin. Ndugu zangu Waislamu, misimu ya kheri ni mingi, misimu kama ile ya kheri ni mingi, na Muislamu akiambiwa huu ni msimu wa kheri, mtu anatakiwa ajitahidi kufanya amali njema zaidi. Muislamu anatakiwa asifanye uzembe, Muislamu anatakiwa asighafilike. Misimu ya kheri ni mingi, lakini kulingana na mwaka mzima ni michache. Kwa mtu unapoambiwa huu ni msimu ya kheri, Allah anapenda zaidi mtu kufanya amal katika msimu huu kuliko siku nyingine. Muislamu anatakiwa azinduke, atanabba, asifanye uzembe, asidharau maneno ya Allah azza wa jalla, asiyadharau maneno ya Mtume sallam, asiyadharau. Akiambiwa ni msimu wa kheri, msimu huu thawabu zinakuwa nyingi, madhambi pia yanazidishwa, Muislamu anatakiwa asidharau. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala ameweka kutajwa baada ya ibada nyingi. Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha atajwe yeye peke yake katika ibada nyingi. Mwisho wa ibada Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha dhikrullah, kumtaja yeye Allah azza wa jalla. Walidhalik yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala alipokuwa akitaja manasikul hajj, qala thumma afidhu min haythu afadha an-nas wastaghfirullah inna Allaha ghafurur rahim. Pia Allah subhanahu wa ta'ala akasema, fa idha qadaytum manasikakum fadhkurullaha kadhikrikum aba'akum au ashadda dhikra famina an-nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana fid dunya wama lahu fil akhirati min khalaq wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar ulaika lahum nasibun mimma kasabu wallahu sari'ul hisab. Thumma afidhu min haythu afadha an-nas wastaghfirullah, kisha miminikeni Pale watu wanapomiminika Arafa na Muzdalifa, wastaghfirullah, mtakeni msamaha Allah, kwani Allah ni mwingi wa kusamehe, mwingi wa huruma. Ndugu zangu Waislamu, mahujaji wengi sasa hivi wamesharudi katika nchi zao. Wale ambao wamefanya vizuri ibada yao ya haji, Allah ameikubali ibada yao, basi wanarudi kama walivyozaliwa na wazazi wao. Wamerudi hali ya kuwa ni wasafi, hawana madhambi. Kwa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, man hajja falam yarfuth walam yafsuq rajaa kayaumi waladatuhu ummuhu, rajat min dhunubi kayaumi waladatuhu ummuhu. Kwa hiyo mahujaji waliokwenda kufanya ibada hii ya haji, nguzo ya tano katika nguzo za Uislamu, wengi wamesharudi katika nchi zao. Wanatakiwa mara kwa mara wamuombe Allah subhanahu wa ta'ala akubali haji zao, kwani mtu mwenye kufanya haji yake ikakubaliwa, moja kwa moja jaza yake na malipo yake ni pepo. Kwa mahujaji wanatakiwa mara kwa mara wamuombe Allah azza wa jalla na wamtaje Allah azza wa jalla, na wajitahidi kuzuia ndimi zao, wajitahidi kuzuia viungo vyao, wajitahidi kutofanya maasi yoyote, kwa sababu wamerudi hali ya kuwa ni wasafi, hawana madhambi. Ndugu zangu Waislamu, baada ya Allah kuamrisha atajwe, يقول الشيخ الفوزان حفظه الله: ولذلك كثيرا ما يأمر الله عباده بذكره عند قضاء العبادات. Mara nyingi Allah anawaamrisha waja wake wamtaje wakimaliza ibada. Qal walidhalik thabata fi sahihi Muslim min hadithi Thawbana radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana idha insarafa min salatihi istaghfara thalathan wa qala Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Allah subhanahu wa ta'ala ameamrisha atajwe kila watu wanapomaliza ibada na misimu ya kheri wamtaje Allah azza wa jalla kama watoto wanavyotaja baba zao wakiwa wadogo. Fadhkurullah kadhikrikum abaakum au ashadda dhikra, au mtajeni sana Allah kuliko baba zenu. Faminan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya wama lahu fil akhirati min khalaq. Kuna katika watu wanaomuomba Allah, e Mola wetu tupe katika dunia, na hawana huko akhera fungu lolote la thawabu. Wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar ulaika lahum nasibun mimma kasabu. Hao ndio wanaona fungu la thawabu katika walioyafanya, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mpesi wa kuhisabu. Kwa ndugu zangu Waislamu, sunna ya kumtaja Allah azza wa jalla mara kwa mara, hususan ikimalizika ibada. Ikimalizika ibada ya sala ni istighfar mara tatu. Al-Auza'i alipoulizwa ma huwa al-istighfar, qala astaghfirullah thalatha marrat. Mtu aseme astaghfirullah mara tatu katika baada ya sala, kisha aseme Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sio alhamdulillah. Ndugu zangu Waislamu, kuna baadhi ya Waislamu wanafanya uzushi na kusema alhamdulillah baada ya salamu. Haikuthubutu alhamdulillah wala haikuthubutu dhikri nyingine isipokuwa istighfar mara tatu na kusema Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalali wal ikram. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Istighfar ina faida nyingi. Kumuomba msamaha Allah azza wa jalla mara kwa mara kuna faida nyingi wanazozitaja maulama na kulingana na aya za Allah azza wa jalla. Moja katika faida ya istighfar, kumuomba msamaha Allah, Allah anasamehe madhambi. Muislamu anapomuomba maghfira Allah subhanahu wa ta'ala ya kusamehewa madhambi yake, Allah anasamehe.
Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, waman ya'mal su'an au yadhlim nafsa thumma yastaghfirillah yajidillaha ghafuran rahima. Anayefanya uovu wowote au akaidhulumu nafsi yake kwa kufanya maasi kisha akamtaka msamaha Allah, atampata Allah ni mwingi wa kusamehe, mwingi wa rehema. Faida za istighfar, kumuomba maghfira Allah subhanahu wa ta'ala, moja katika faida zake kubwa ni hiyo. Allah subhanahu wa ta'ala anasamehe madhambi ya mtu ikiwa amemuelekea Allah na kumuomba msamaha. Ndugu zangu Waislamu, tunakoseana duniani na mtu unamfuata mwenzako unakwenda kumuomba radhi, umemkosea. Tunavyomkosea Allah azza wa jalla mara kwa mara, tunamkosea Allah mara nyingi. Tunatakiwa tumuelekee Allah kwa kumuomba msamaha, yeye haraka haraka anasamehe. Waman ya'mal su'an au yadhlim nafsahu thumma yastaghfirillah yajidillaha ghafuran rahima. Katika faida za istighfar, kumuomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala mara kwa mara ni sababu ya baraka za juu na za chini, ni sababu ya baraka kutoka mbinguni na baraka kutoka katika ardhi, ni sababu ya kheri, bali ni sababu ya mali, ni sababu ya kupata watoto, ni sababu ya kupata nguvu. Muislamu kila unapomuomba Allah subhanahu wa ta'ala maghfira, Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya msamaha huo anakuzidishia watoto, anakuzidishia mali. Kama huna anakupa mali, kama hakuna mvua, mvua inanyesha, baraka za ardhi zinatoka, mazao yanakuwa mengi kwa sababu ya istighfari za watu. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala hikayatan an nabiyhi Nuh alayhi salam, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara ma lakum la tarjuna lillahi waqara. Allah subhanahu wa ta'ala akithibitisha faida hiyo kubwa ya istighfar. Faqultu astaghfiru rabbakum, Nabii Nuh, nikawaambia jamaa zangu muombeni maghfira Mola wenu. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara, yeye anasamehe sana madhambi. Faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara, atateremsha mvua nyingi vile mnavyotaka kwa sababu ya istighfari zenu. Ndugu zangu Waislamu, tuna madhambi mengi, tunatakiwa kila Muislamu afanye istighfari kwa wingi ili Allah subhanahu wa ta'ala atuletee baraka zilizo juu, mvua iliyo na neema. Yursili samaa alaykum midrara wa yumdidukum biamwalin wa banin, atakusaidieni mali na watoto. Tutataka nini zaidi ya hivyo? Kwa tunatakiwa sote kwa pamoja Waislamu, kila mmoja wetu amuelekee Allah subhanahu wa ta'ala na kufanya istighfar, kumtaka msamaha kwa madhambi tunayoyafanya, ili Allah atuletee baraka zake hizo kutoka mbinguni na kutoka ardhini. Ndugu zangu Waislamu, tunalia maisha magumu, tunalia vitu ni ghali, lakini tunatakiwa tufanye istighfar. Vitu vikiwa vingi, mazao yakiwa mengi, hakuna mfanyibiashara atafanya ghali mazao yake kwa sababu ni mengi. Kwa hiyo tufanyeni istighfar, neema za baraka za Allah Azza wa Jalla atuteremshie baraka zake, tutawachana na ughali wa maisha. Lakini tunalalamika kila siku maisha ni ghali, maisha yanapanda, ndiyo hatufanyi istighfar. Katika faida za istighfar ni kwamba mtu anayemwelekea Allah Azza wa Jalla kwa kufanya istighfar, Allah Subhanahu wa Ta'ala anampa maisha mazuri, riziki zinakuwa nyingi kwake kwa sababu ya istighfar, kumtaka msamaha Allah Azza wa Jalla. Tunaona kwamba ni kitu kidogo, sisi tunaona ni kitu kidogo kusema astaghfirullah, ndiyo ni dhikri ndogo, dhikri nyepesi, dhikri isiyohitaji nguvu, dhikri isiyohitaji pesa, dhikri isiyohitaji hata udhu na tahara.
Astaghfirullah ni dhikri ndogo lakini ni kubwa kwa Allah azza wa jalla, kwani faida zake ni nyingi. Kwa hiyo katika faida za istighfar ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala mtu anampa maisha mazuri na anampa nguvu. Yakulu Allah subhanahu wa ta'ala, wa anistaghfiru rabbakum, mfanyeni mtakeni msamaha Mola wenu, yumatti'ukum mataan hasanan ila ajalin musamman wa yu'ti kulli dhi fadlin fadlahu wa in tawallaw fa inni akhafu alaykum adhaba yawmin kabir. Mtakeni msamaha Mola wenu, Allah subhanahu wa ta'ala atakupeni maisha mazuri, yumatti'ukum mataan hasanan ila ajalin musamma, atakupeni maisha mazuri mpaka kufa kwenu. Al-Allama Al-Fawzan hafidhahu Allah ta'ala katika tafsiri yake aya hii qala hadhihi al-aya tadullu ala anna al-istighfara wat-taubata ila Allah ta'ala min adh-dhunub. Aya hii inafahamisha kwamba istighfar, wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yumatti'ukum mataan hasanan ila ajalin musamma wa yu'ti kulli dhi fadlin fadla. Wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi, mtakeni maghfira Mola wenu kisha tubieni kwake. Yaqulu Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, hadhihi al-aya tadullu ala anna al-istighfara wat-taubata ila Allah ta'ala min adh-dhunub. Allah azza wa jalla سبب، يقول هذا سبب لأن يمتع الله من فعل ذلك متاعا حسنا إلى أجل مسمى. هذه الآية تدل على أن الاستغفار والتوبة إلى الله تعالى من الذنوب سبب لأن يمتع الله من فعل ذلك متاعا حسنا إلى أجل مسمى. Aya hii inafahamisha kwamba yule mwenye kumtaka maghfira Allah, mtaka msamaha Allah na kutubia kwake, hii ni sababu ya kwamba Allah atampa mataan hasanan ila ajalin musamma. Yaqulu al-Allama al-Fawzan hafidhahullah, والظاهر أن المراد بالمتاع الحسن سعة الرزق ورغد العيش والعافية في الدنيا. Muradi wa mataan hasanan ni riziki kubwa na maisha mazuri na afya hapa duniani. Wa anistaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi yumatti'ukum mataan hasanan ila ajalin musamma wa yu'ti kulli dhi fadlin fadla wa in tawallaw fa inni akhafu alaykum adhaba yawmin kabir. Mtakeni msamaha Mola wenu kisha tubieni kwake. Aljamu baina al-istighfar wat-tauba. Astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah wa atubu ilayhi. Aljamu baina al-istighfar wat-tauba. Allah subhanahu wa ta'ala mtu anampa maisha mazuri, sa'atu rizq wa raghdu al-aish wal afiya fi dunya, riziki nyingi na maisha mazuri na afya hapa duniani. Mal afia? Al-afia ni mtu kuepushwa na fitan na mtu kuepushwa na mabalaa, yeye na familia yake, ndiyo al-afia, kuepushwa na fitan na kuepushwa na mabalaa na kuwa na neema moja kwa moja ila ajali musamma, ila wakati alwafa. Kwa tunatakiwa ndugu zangu Waislamu, mara kwa mara tufanye istighfar, tumtake msamaha Allah azza wa jalla. Faida za istighfar ni nyingi, tunatosheka na hizi tatu. Nasalu al-Maula subhanahu wa ta'ala bi asma'il husna wa sifatihi al-ula an yaj'alana min alladhina yastami'una al-qawla fattabi'una ahsana. Wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.